Asante, namshukuru Mungu kwa maana ametupa tena nafasi nyingine, na naamini kwamba Yesu amekuwa ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yetu, kwa sababu kila itwao leo tunaona neema ya Mungu, tunaona upendo wa Mungu, tunaona jinsi Mungu alivyo mwema, na tunaendelea kuitangazia dunia habari njema, habari ya maisha ya wokovu, kwa sababu dunia imejawa na dhiki, imejawa na shida, na watu wengi sasa wanakimbizana na kutafuta maisha ya duniani ya mwilini kuliko roho zao.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo wakifikiri watafanikiwa, yani wanamtangulia Mungu mbele, Mungu anamwacha nyuma. Kwa hiyo sisi ambao ni watumishi wa Mungu, napenda nizungumze tena mara nyingine tena, ambao Mungu amenipa nafasi hii juu ya wale ambao unanisikiliza, unanifuatilia kwenye television, kwenye simu yako YouTube, jinsi gani ambavyo Yesu Kristo ameniokoa. Lakini ninapoelezea wokovu huu, najaribu kuelezea maisha niliyoishi wakati sijaokoka. Kabla sijaokoka, wataka kujua Sheikh Amiri nilishije katika ufalme huu ambao tulikuwa nimeaminishwa majini. Basi nataka niombe juu yako tunapoenda kwenye kipindi hiki kingine tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa mbingu na nchi, ninakushukuru tena kwa nafasi ambayo umetupatia. Asante kwa sababu wewe ni mwema katika maisha yetu. Ninaachilia baraka juu ya watu ambao wanaendelea kutazama. Ninajua ni maelfu ya watu ambao wako tayari kufungua mioyo yao kwa ajili ya kusikia neno lako la ushuhuda, namna gani wewe Yesu Kristo uniokoa. Wako watu wanaoamini na wako ambao wasiamini, na kila mmoja ameshika sikio lake, lakini wewe ni Mungu ulisema kwamba tutatukanwa kwa ajili ya jina lako, lakini tukae, tuvumilie, tushuhudie kwa moyo wa imani, tukiamini kwamba wewe Bwana uko pamoja nasi. Naomba ubariki maisha ya mama huyu anayesikiliza sasa, bariki maisha ya baba huyo, bariki maisha ya kijana, msichana, bariki maisha ya watu wote wa makabila mbalimbali, gusa maisha yao, kawakomboe katika jina lako Yesu Kristo. Na wanapoenda kusikia ushuhuda huu Mungu, neema yako Kristo ikawe juu yao, ukawape neema na ufahamu wa kuweza kuelewa na njia ipi sahihi ambao wanapaswa kuifuata sasa, kama mimi mwenyewe ulivyoniokoa na kunipa njia ya kweli ambayo ni wewe Yesu Kristo aliye hai. Katika jina lako Yesu Kristo naachilia baraka hizi nikiomba na kushukuru, amen.
Amen.
Ndugu zangu wale ambao mlikuwa mnanifuatilia, nakumbuka nilishia pale nilipokuwa ni shehe wangu ambaye anaitwa Saleh Al-Marjan, ambaye ndiye alikuwa amenifundisha na kuniaminisha kwamba nikioa yule msichana kijini anaitwa Maimuna, Mungu alimlani kwa jina la Yesu. Aliamini kwamba angeweza kunipa pesa, yule jini angeweza kunipa utajiri. Lakini kile kitendo cha shehe wangu kutokubali, kukataa hawezi kutoa kafara ya mtoto wake ili ifanyike kafara siku ya kuona yule msichana kijini. Shehe wangu alikataa kumtoa mtoto wake wa kwanza afanyike kafara kwa sababu aliona kama anaweza kufanya njia nyingine mbadala ya kuweza kuwapa kafara wale majini, kwa namna ya kuwapa damu.
Okay.
Pengine alifikiri labda atatoa damu ya mnyama. Lakini hawa majini wana tabia moja, wanapong'ang'ania kitu wanachokitaka usipokitimiza, mara nyingi huwa yanaweza kukasirika na kumuondoa mtu maisha yake.
Okay.
Pia majini yana tabia ya hasira. Hata tukisoma kwenye Biblia, Biblia inasema majini yana hasira. Maana yana ile hasira ukataliwa mbinguni.
Okay.
Na hiki kitu nataka wale unaosikiliza ujue kwamba kama umejiunganisha na majini, uko katika ulimwengu wa majini. Majini sio viumbe wazuri sana. Hata wenyewe wanasema wao ni wabaya kabisa. Sababu hawa walikuwa ni mfumo wa nini? Wa malaika. Kwa hiyo wana uwezo au wana ujuzi wa kimalaika wa kuweza kumfunga mtu katika maisha yake, hasa wale ambao hawajaokoka. Mungu atuhurumie sana katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo ukaona shehe wangu yalimpoteza,
Yalimua.
yalimuua kwa sababu hakukubali kutoa kafara ya yule msichana ambaye nitakiwa mimi nimuoe msichana kijini, kwa sababu yalimtaka atoe damu ya mtoto wake wa kwanza ambaye ni mtoto wa yule shehe, atolewe kafara, halafu ndipo sasa shehe wangu angeweza kuwa salama na ndoa harusi ingeweza kufanyika.
Okay.
Lakini kwa sababu hakukubaliana, yakampoteza. Nikirudi kwenye ushuhuda wangu sasa, ule uchumba wa mimi na yule msichana kijini Maimuna ulivunjika, na yani ule uhusiano haukuendelea.
Ha. Yeah.
Uhusiano wa kuendelea. Kwa hiyo ule uchumba ukawa umevunjika. Wakati ule nilikuwa chuo cha Kiislamu pale Tamta Tanga, na mambo hayo unafundishwa kwa siri.
Okay.
Hata hivi ninavyosema ni baada ya Yesu kuniokoa, kwa sababu unapofundishwa elimu ya majini na kuaminishwa kufanya nayo kazi, huwa hayapendi kutolewa siri. Kwa hiyo neema ya Kristo inapoingia ndipo unaweza ukayatoa, sababu Yesu anasema nikisha kuokoa utapike yote, usibaki na kitu chochote, kwa sababu hizi ni roho zilikuwa zinakutumikisha.
Okay.
Kwa hiyo inatakiwa toba yako yani ni pamoja na kutapika, kutoa vitu, kuambia kwamba haya si majitu mazuri.
Kutoa vitu. Okay.
Tuna mtu mmoja katika Biblia, nisome kidogo wale mnanifuatilia. Ukisoma kwenye Marko sura ile ya 5 mstari ule wa kwanza, utaona huyu mtu alikuwa na majini mengi sana. Ukisoma katika Marko sura ya 5 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Unaona, alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Unaona, anasema makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa mnyororo. Unaona, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na mnyororo, akikata ile mnyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Mstari wa 5 anasema na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, ni nani na wewe Yesu mwana wa Mungu aliye juu, na kuapisha kwa Mungu usinitese. Hii ni habari ya mtu mmoja ambaye tunaipata kwenye Biblia, kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa kwanza.
Okay.
Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na majini, kwa Kiarabu tunaita jinul qabri. Jinul qabri ni Kiarabu, Kiswahili ni majini ya makaburini.
Okay.
Na majini ya makaburini huwa yanaitwa mizimu.
Okay.
Sasa huyu mtu alikuwa na majini, anapoona Biblia inaponiambia alikuwa anaishi makaburini, tayari mimi kwa falsafa ya elimu niliyokuwa nayo ya kutambua majini, na kwa nimeshaelewa haya majini walikuwa wanaishi wapi? Makaburini, walikuwa ni mizimu, jinul qabri, ambao huwa yanafanya kazi ya kuwaingia watu, kuwafanya ukichaa na kuwaweka watu kwenye makaburi. Unaona?
Okay.
Sasa Biblia inaposema huyu alikuwa anaishi makaburini, maana alikuwa ameingiliwa na majini ya makaburini. Kwa hiyo akawa anampeleka makaburini. Kwa nje muonekano wake ni binadamu, na muonekano wake anaonekana ni yeye akaenda kukaa makaburini, lakini ndani kulikuwa na majini ndio yanambeba, yameukamata moyo wake, yamekamata fahamu zake, yamempeleka makaburini.
Okay.
Alikuwa anaishi makaburini. Sasa wakati anaishi makaburini, ndugu zake walimkimbia. Walimkimbia, wakasema, wakafikiria huyu ni kichaa. Unaona hiyo kitu? Kwa hiyo huyu ndugu aliteseka, na ukifuatilia Biblia vizuri inasema usiku na mchana. Yaani mchana hushinda makaburini, ikifika usiku anapanda kwenye miti yenye msitu mkubwa, anapiga kelele, anajikatakata na mawe kwenye mwili wake, mawe yenye ncha kali. Kwa hiyo mwili ulikuwa ni vidonda vitupu. Sasa huyu mtu mwenye akili timamu hawezi kujikata mwenyewe na kwenye mwili wako, ni ngumu.
Ni ngumu.
Sasa hakuwa na msaada wote, lakini Biblia inasema watu waliona huruma wakaenda wakamkamata, wamfunge kamba na minyororo ili kumrejesha mjini. Lakini alikuwa anashindwa kwa sababu mazingira ya kukaa katikati ya jamii ya watu alikuwa hawezi. Kwa hiyo alikuwa anakata ile minyororo kwa mikono yake kwa nguvu ya ajabu, alafu anarudi kukaa makaburini. Sasa ikawa ni hali ya kutisha, mwisho watu wakamwacha. Lakini tunaona maisha yake alikuwa hajui kuoga, hajui kuvaa, hajui amekula chakula. Na hakuna hata mmoja aliyegundua siri kwamba alikuwa ni majini amemfanya vile. Watu walijua tu ni kichaa.
Okay.
Lakini sababu ya kichaa ule watu hawakujua. So katika huu mstari sasa wa Marko sura 5 unaweza ukaona hapa mstari wa 7, ukaanza mstari wa 6 na kule nyuma, anasema ndipo alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini na wewe Yesu mwana wa Mungu uliye juu, na kuapisha kwa Mungu usinitese. Mstari wa 8, kwa sababu amemwambia ewe pepo mchafu mtoke mtu huyu. Ukienda mstari wa 9 anasema akamuuliza jina lako ni nani? Akamjibu jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo pale milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Mstari wa 12, pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Kwa hiyo utaona mtumishi kwamba huyu mtu alikuwa na majini. Majini baada ya kukutana na Yesu yakadhihirika, yakajidhihirisha kwamba kumbe alikuwa ni majini ndio alikuwa amekaa imemkalia kichwani kwa yule mtu kwa muda mrefu na kumfanya kuwa kichaa, ambao ndio mizimu sasa.
Okay.
Ndio alikuwa ameleta mateso. Lakini hapakuwa na mtu yeyote katika taifa la Kiyahudi kutoa mtu pepo.
Kulikuwa hakuna.
Hakuna. Watu walikuwa wanaamini mizimu, watu walikuwa wanategemea kile, yani vyovyote waliishi. Lakini Yesu ndiye mtu wa kwanza kuvunja na kuwatoa watu mapepo. Hata ukisoma kwenye Biblia kitabu kingine, sikumbuke mstari upi, wale Wayahudi wakasema hii ni elimu mpya. Hawajawahi kuona mtu akitoa mtu jini ila Yesu peke yake.
Okay.
Na hii ndiyo tofauti ya imani zingine, kwa sababu Yesu Kristo yeye alikuja kudhihirisha ufalme wa mbinguni duniani na kuwatoa watu kwenye mateka ya ufalme huu wa shetani. Kwa hiyo mtu yote akimwamini Yesu Kristo anakuwa ametoka kwenye utawala nini wa mikono ya shetani, na shetani nyoka. Kwa hiyo kazi ya Yesu ni kuja kuwatoa watu kwenye mikono ya nyoka na kukuingiza, kukuweka kwenye mikono yake ili ubaki salama, ulindwe na Bwana na uwe mtoto wa Mungu. Kwa hiyo ukifanya biashara, ukifanya safari zako zinakuwa zina ulinzi wa Mungu. Huyu mtu alikuwa hakuna mtu aliyemfungua ila Yesu peke yake ndiye alimponya.
Okay.
Alipomponya tu Yesu, mapepo yakatoka, kaingia wale nguruwe waliokuwa pembeni wanachungwa na watu. Wakaingia baharini nguruwe wote. Kwa hiyo ina maana majini yalipomtoka huyu mtu yakaona yapitie viumbe wengine. Ndio maana niliwaambia watu wale mnaonifuatilia kwenye ushuhuda, nilisema hivi, jini chakula chake ni damu za watu. Linapokosa chakula ya damu ya binadamu, ndipo yanakula damu ya mnyama. Yanasema kwa Kiarabu, nahnu uridu an ashrabu albidami al-insan. Yani anasema nahnu uridu an ashrabu albidami al-insan, yani sisi tunapenda kunywa damu za watu. Tukikosa sana, uridu an ashrabu albidami al-hayawan, tunakunywa damu ya wanyama.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana ukuta ukienda leta kafara, leta damu, yanakunywa damu kwa namna ya kuwanyang'anya uhai, sababu uhai wa Mungu unakaa kwenye damu.
Okay.
Sasa yalipomtoka huyo mtu, yakamwomba Yesu, kulikoni yamemkosa huyu, basi yaingia hata wanyama. Yakaingia wale wanyama, wanyama wakaingia baharini, wakafa. Sasa tunarudi kwa huyo mtu, alibaki katika position gani? Usoma Biblia inasema mstari wa 14, wachungaji wao wakakimbia wakieneza habari mjini na mashambani, watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Mstari wa 15. Kwa hiyo ana akili zake timamu. Ina maana yale majini yakisha kutoka kichwani, ufahamu unarudi, kila kilichopotea kinarejeshwa. Na huu ndio uzuri wa Yesu. Maana watu wengi hawamjui Yesu yule. Yesu si tu kuokoa uende mbinguni, lakini anakuokoa ukiwa hapa hapa duniani, haya maisha hapa duniani.
Okay.
Yesu kazi yake ni kukutenganisha na hizi falme za giza, wachawi, nyoka, anakutoa kwenye hizo mikono. Mstari wa 16 juu, narudi kwa huyu mtu. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza na mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye. Yaani akamwambia Yesu, nahitaji niende na wewe, sababu ameponywa, anatamani aende na Yesu. Lakini Yesu anamjibu mstari 19 anasema, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Yesu alikuwa na uwezo kumwambia twende wote, lakini baada ya kumtenganisha na wale majini, kumtoa kwenye mikono ya wale majini, alimwambia rudi kwa ndugu zako ukashuhudie yale matendo ambayo Mungu alikutendea. Yesu alikuwa anatafuta nini hapo? Mtumishi wa Mungu alikuwa anatafuta ushuhuda.
Yeah.
Maanake aende akashuhudia ndugu zake jinsi ambavyo ametolewa kwenye makaburi, alivyotenganishwa na hizo falme za giza.
Wale waliomuona akiteseka, akiishi milimani, akiishi makaburini, akiishi na vidonda kwenye mwili, anajikatakata na mawe, wamuone akiwa ni mpya, waweze kuona uweza wa Mungu. Kwa hiyo tunapomwamini Yesu Kristo, hatumwamini tu kwa sababu tu ya kuamini from nowhere. No, Yesu Kristo anaponya live kwa yoyote mwenye mateso, aliyoteseka, aliyejeruhiwa. Ukija kwa Yesu ukamwamini katika roho na kweli, nguvu za Mungu utaziona ghafla tu zinashuka, na kila kilichokuwa kimekushikilia kinakuachia na unabaki huru. Na hii ndio furaha yetu, na ndio maana tunasema Yesu ni mzuri.
Okay.
Kwa hiyo huyu mtu nimmalizie, alafu naendelee na ushuhuda wale mnaosikiliza. Najaribu kuonyesha hapa. Ukisoma mstari ule wa 20 sasa, anasema yule mtu akaenda zake akaanza kuhubiri. Naona vizuri? Akaanza kuhubiri katika Dekapoli na mambo gani makuu Yesu aliyemtendea, watu wote wakastaajabu. Yaani watu wanashangaa kwamba si huyu ndio yule alikuwa kama kaburini, ndio huyu sasa na amekuwa mtumishi wa Bwana, anahubiri Injili, amepona na anahubiri.
Yeah. Umepona.
Kwa hiyo hakuishia kuombewa tu akaishia hivyo, no, aliombewa akapona, lakini akaanza kuhubiri Injili, kuelezea na ushuhuda wake namna gani ambavyo Mungu mambo makuu aliyomtendea.
Hubiri.
Kwa ushuhuda ni agizo la Mungu. Ushuhuda ni sehemu ya ibada. Ushuhuda ni kuelezea matokeo ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yako, kukutoa sehemu hatari, kukuweka sehemu salama. Kwa hiyo tunaposhuhudia hivi, mimi unanifuatilia ndugu mpendwa, nilikuwa shehe nikaokoka. Hapa sipo kwa kuwafurahisha watu, sipo kwa ajili ya kutukana dini ya mtu, sipo kwa ajili ya kusema wengine wanasema natunga historia ya uongo. Na wewe katengeneze ya uongo. Kama unaona mimi natengeneza historia ya uongo, na wewe tengeneza ya uongo ujirushe kwenye mitandao dunia ikuone.
Kama ni rahisi.
Kama ni rahisi, kwa sababu wengi wana challenge. Sasa hizo challenge mimi haziwezi kanitishia. Hiyo ni tishia nyao. Kwa sababu mimi nimeokoka na ni mtumishi wa Mungu. Na ninapokuwa hapa dunia inanifahamu. Yaani dunia nzima inajua kwamba yule ni Sheikh Amiri aliyeokoka. Mbingu zinajua huyu ni Sheikh Amiri mtoto wa Mungu. Yesu alioniokoa anajua kwamba huyu ni Sheikh Amiri tumemwokoa. Yesu anasema ameniokoa. Sasa lakini pia katika kuokoka kwangu mpendwa, hakuna mtu anayeokoka akalelewa kwenye miti. Mtu yote anayezaliwa, ukishasema umezaliwa lazima ulelewe. Kuna mtu amekuzaa na huyu aliyekuzaa ndiye anayekulea. Utazaliwaje bila kunani? Kuna mtu amepanda mbegu.
Yeah.
Huwezi ukazaliwa bila mbegu. Mbegu imepandwa ndio ukazaliwa.
Kabisa.
Na unapozaliwa wale wanaokuzaa ndio wanaokulea. Maana huwezi ukajikuza mwenyewe. Hakuna mtoto aliyejikuza akajilisha chakula mwenyewe, akajipa ufahamu mwenyewe, haipo.
Haipo.
Kwa hiyo lazima ulelewe. Kwa hiyo mimi ndugu zangu mnaonifuatilia, nacheka na tabasamu kwa sababu Yesu ni mzuri. Wale ambao si wa Kristo mnaonisikiliza, Mungu awape hekima na maarifa. Usiishie kwenye ubishi. Mimi sitaki kujibizana kwenye hizo comment mnazojibizana. Wapo tu Wakristo ambao watakujibu na wapo watumishi wa Mungu kwenye comment watakujibu. Wewe ambaye unayetoa kashfa kutokana na watumishi wa Mungu haitakusaidia. Mimi ningekushauri hivi, kaa usikilize ushuhuda, utakujenga kwenye maisha yako, kwa sababu hili swala ni swala la kimbinguni, si swala la kibinadamu. Sio timu ya Simba na Yanga ambazo zinacheza kama watani wao, mtu na binamu yake, kwa ajili ya tamaduni za michezo. Hii ni ufalme wa mbinguni. I'm telling you serious. Waswahili wanasema hujafa hujaumbika.
Ni kweli.
Inawezekana hawa watu wanaotoa kashfa, mtumishi, wameshiba chakula, wako vizuri, wameshiba.
Wako vizuri.
Unajua mtu kumbe kula chakula na ukashiba unakosa cha kufanya.
Eh.
Kama huna Mungu unakosa cha kufanya.
Ni kweli.
Sasa ukiwa na Mungu utapata muda wa kuimba, utasifu nyimbo, utaenda kanisani, utasikiza neno. Una Mungu kwa sababu Mungu anakuweka busy.
Yeah.
Una vitu vingi vya kumwambia Baba mbinguni. Baba nifanyie hiki, nifanyie biashara, nifanyie hiki, na mipango na mipango. Una muda wa kusubiri kusikia sauti ya Mungu, una muda wa kumkaribia Mungu ili akutendee mambo mengi. Lakini mtu ambaye hajaokoka, hana Mungu, hana cha kufanya.
Yeah.
Unaona, wanajibizana. Kwa hiyo inabidi aende mtaani, akae kijiweni, aende Mbagala, akiona patosha aende bandarini, atafute sehemu ambapo watu wanaoga uchi, wadada na wavulana wa swimming pool, aende kaogelee. Ndio maana Biblia inasema mtu wa dunia hii ni wa dunia hii. Na Biblia inasema hawatawaamini nyinyi kwa sababu nyinyi sio wa ulimwengu huu.
Sisi ni wa juu, sio wa dunia. Kwa hiyo wale wanaotupinga si wa mbinguni, ni watu wa kidunia ambao wamejitenga na ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo hawawezi kutukubali kwa sababu hawako kama sisi. Hawatakubali kwa sababu sisi hatuna habari za kidunia, tuna habari za mbinguni. Kwa hiyo watu wa ulimwengu huu hawawezi kutupokea kwa sababu sisi tunathibitisha habari za mbinguni.
Sawa, na mimi niongee kitu kidogo hapo. Kuna niliona comment kidogo na kuna mtu akawa amenifuata.
Mm.
Marafiki, mashabiki, nyinyi wafuatiliaji wa kipindi changu.
Mm. Mm.
Niliona kuna comment na kuna mtu akaniambia, akaanza kusema, Davistar bana, wewe umenunuliwa. Umenunuliwa na Wakristo ili uchafue Uislamu na vitu kama hivyo. Sasa labda tu nikukumbushe kidogo. Nikukumbushe kwa maana gani? Na shida iko wapi unajua?
Mm.
Umekuja kama wewe hivi, umeanza kutestify, kueleza kitu ambacho wewe umekipitia.
Mm.
Sasa kuna baadhi yetu miongoni mwetu, kwa maana nazungumza watazamaji, kuna mambo masuala fulani ukiyagusa yanawagusa wao.
Mm. Mm.
Ukizungumza swala la dini, wewe si Mkristo.
Mm.
Ukizungumza sababu ulikuwa kule kwenye Uislamu, kwa hiyo automatically kuna masuala ya dini ya kule, kwa sababu uliyafanya, huwezi kuacha kuyazungumza.
Mm. Mm. Mm.
Lazima utayazungumza.
Mm.
Usipoyazungumza maana yake ushuhuda wako hujakamilika.
Mm.
Kuna vitu itabidi tu viminye ukiamua ufanye hivyo.
Mm. Mm.
Na hapo sasa
Unakuwa hujawa kwenye ukweli.
hujawa kwenye ukweli na unachokizungumza hakijakamilika.
Mm. Mm.
Sasa kuna watu nafikiri kwa sababu ya uelewa na silipingi, tunatofautiana akili, uwezo wa kufikiria, ukubwa wa nini. Kuna mtu anaona mimi labda nimenunuliwa nichafue Uislamu.
Kwa umenunuliwa.
Yaani kila nyinyi na watu, kuna watu kununuliwa tafsiri yake sema mimi nimepewa hela nini ndio.
Sasa hela ni nini? Kwanza pesa ni nini?
Uelewa?
Hebu ngoja kwanza hapo. Pesa ni nini? Labda pesa ni makaratasi yaliyohalalishwa na nchi fulani, taifa kwa taifa. Kila taifa imedesign pesa, makaratasi yawe pesa. Yaani pesa ni makaratasi.
Yeah.
Sio, unaona vizuri?
Nakuelewa.
Ni karatasi zinazohalalishwa kwenye taifa fulani zitumike na zikaitwa fedha, lakini makaratasi. Sasa yale makaratasi hayawezi kuwa ya thamani kuliko thamani ulionao wa uhai. Yaani karatasi sio ongea haiwezi kuwa na uthamani na ule uhai unaoongea.
Yeah. Yeah.
Ndio maana huwezi kuthaminisha uhai wako na pesa au kufanya mkataba wa wewe na zile fedha katika kuishi, kwamba uishi kwa mkataba, ufanye mkataba na fedha, yaani wakulipe fedha kiasi fulani uishi, halafu baada ya muda huo wakuchukue damu au wakutoe duniani.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Kama Freemason wanavyofanya.
Yeah.
Sawa, but ni ngumu. Kwa hiyo hakuna uthamani wa mwanadamu na pesa. Sawa sawa. Sisi ni wa thamani. Hakuna mtu anaweza kuthaminisha uhai wake na vitu vinavyoharibika.
Yeah.
Huo ni upungufu tu wa ufahamu.
Na mimi nilichokuwa
Lakini lingine la mwisho kabla mtumishi, wale watu wanasubiri ushuhuda, ni kwamba hata kwenye Uislamu sikuna hela.
Yeah, yeah. Yeah.
Sasa kwa hiyo kama ingekuwa ni jambo la pesa, kwa mfano upande wangu mimi, si nilikuwa shehe, nilikuwa nalipwa pesa nikiwa shehe. Unaona? Na nilikuwa nimepewa nyumba nzuri tu ya kuishi. Unaona? Na hata kwetu maisha yetu ni mazuri. Hata mimi mwenyewe tu nilikuwa na maisha yangu mazuri tu. Lakini nilipookoka nimekuwa na uzuri wa maisha kuliko hata kule, kwa sababu Mungu anabariki. Kwa hiyo hatumwamini Yesu ili tupate pesa. Hatumwamini Yesu. Yesu yeye tunamwamini ili tupate uzima wa milele. Kwa sababu ukisoma Yohana 3:16, nikupe nafasi uongee. Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu muamini asipotee bali awe na uzima milele. Kwa hiyo kinachotufanya tumwamini Yesu ni kutafuta ule uzima milele, sio swala la pesa. Pesa ina uhusiano wote na ufalme wa mbinguni.
Yeah.
Pesa mtu yote anaipata, hata ukiwa mpagani anapata pesa.
Yeah.
Hatuna Biblia inasema kwamba mtu asipomwamini Yesu hatapata pesa. Tuna watu wengi wanafanya biashara za kwenye mabaa wanapata pesa.
Yeah.
Tuna majambazi anaua yanapata pesa. Pesa ni karatasi zinazoenda kwa mikono ya mtu yote, sio pesa, sio Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo na pesa kama sio Mungu inatembea kwenye mikono ya mtu yote. Mwenye dhambi na sio dhambi atashika tu pesa. Lakini swala la kumpokea Yesu, swala la kila mtu ni mpaka muamini. Ukiamini yeye ndiye anaonekana sasa kwenye maisha yako. Na unafanywa kuwa mtoto wa Mungu, na kuna vitu Mungu ataviachilia juu yako.
Sawa. Kwa sasa mimi nafikiri wewe ambaye uli yaani napewa pesa.
Kwa hiyo wakasema sasa ulipewa pesa. Ndio.
Ni uchafuo Uislamu na uchafuaje? Ni kupitia watu kama nyinyi mnakuja ambao mmeshaokoka, mlikuwa Waislamu, automatically kuna testimony zenu, kuna vitu mtavizungumza. Sasa vile mnavyozungumza wao ndo wanaamini mimi nimepewa hela. Kwa hiyo hata wewe story yako imetungwa tungwa fulani, umepewa hela.
Si wao na wenyewe wapewe sasa.
Umeelewa? Ndio nilikuwa namjibu sasa hapo.
Wewe unamwambia naye apewe.
Mimi nilicho
Yeye hapendi pesa.
anapenda.
Basi akapewe na yeye afanye kama wewe.
Sasa kwa hiyo ninachotaka kusema ni ufahamu tu mdogo.
Tatizo nini?
Mimi najua ni ufahamu mdogo na inawezekana ataanzisha kitu fulani ili watu waje hapa wajibu na wenyewe waniunge na mimi kwenye hili. Kwa hiyo ataanzisha pale. Davistar unanunuliwa, atakuja wengine. Kweli, kweli. Kwa hiyo yako mambo mengi.
Sawa, ngoja tuendelee na watu watakuwa wameelewa, lakini cha msingi ni nafikiri sometime ni nzuri, ni challenge, acha wafanye discussion.
Kwa hiyo tuachane na hivyo. Kwa hiyo Na viepukiki.
Watajibizana kwa sababu kuna ulimwengu wa Kristo na ulimwengu wa Kiislamu.
Lakini ukikataa vitu vipya, kujifunza, kufahamu, inakuharibia tu wewe.
Na
Kwa sababu ubongo wako unafungwa.
yeah, it is your life, inakuwa ni maisha yako.
Ni wewe. Kwa ni wewe ndio unajifunga.
Yeah.
Kitu umeambiwa kichunguze, fuatilia. Ukijifungia wewe hutaki kusikia hiki, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo kwa sababu ni wewe, sisi tukuombe tufuatilie basi ambacho utakipenda. Usichokipenda kiache. Ila fuatilia, kwa sababu ukifuatilia kuna vitu utajifunza. Kwa hiyo ni wewe uhuru wako kufungua ubongo au ukatae.
Basi mtumishi wa Mungu, nataka niendelee na ushuhuda huu ambao ndugu nayenisikiliza. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninajua tunashuhudia mambo, lengo letu ni watu wamjue Mungu na waondokane na maisha ya dhambi, maisha ya dhuluma, maisha ya ujanja ujanja. Tukae na Mungu, tukae na Mungu. Hakuna mbingu inayotamani uende jehanamu. Tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia. Mtumishi, baada ya ule uchumba kuharibika na kwa sababu ya shehe wangu amekataa kutoa kafara ya mtoto wake wa kwanza, yule shehe wangu Saleh Al-Marjani, uchumba kwangu mimi ulivurugika na yule msichana kijini.
Okay.
Kwa hiyo baada ya yule kuvurugika, wale yale majini yakawa yamewaka hasira, yakataka sasa na mimi yanivamie kwa ajili ya kuharibu maisha yangu.
Okay.
Wakati ule sasa nilikuwa nachukua elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika Uislamu tulikuwa tumefundishwa kuna hadithi zinasema talabul ilma farida ala kulli muslim muslimati. Talabul ilma farida ala kulli muslim muslimati maana yake ni kutafuta elimu ni lazima juu ya Muislamu mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo mimi nilitafuta elimu kwa bidii sana, elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hatukuwa na Yesu, na sasa hivi nimeshajua kazi ya Yesu ni kuvunja kazi za mashetani na kuwaweka watu huru, kuwatoa watu kwenye vifungo vya mateso. Na mimi sasa nilikuwa kwenye vifungo hivyo, kwa hiyo sikuwa na maombi ya kuomba kujikinga dhidi ya majini, kwa sababu tayari asili ilikuwa imewaka. Yamepoteza shehe wangu na yanakuja kwangu nataka nipoteze. Sasa mimi nilichokuwa nakifanya, nilikuwa nafanya kitu kimoja. Nilikuwa wale mnaosikiliza, nilikuwa nasimamisha swala. Kuna ile salati tunaita salati tahajjud, ni swala ya saa 9 za usiku ambao mtu anasimama usiku anaanza kufanya ibada ile.
Okay.
Sasa salati tahajjud, wale wa upande wa huko nilikotoka wanaijua salati tahajjud ni ya usiku wa saa 8, ni kama mtu anaamka usiku ufanye maombi. Basi nikawa namuomba Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kunisaidia na kunikinga dhidi ya hao majini ambao walikuwa wamekasirika na yamejiandaa kuniharibu kabisa. Sababu alikuja kanitokea ile msichana la kijini, Mungu alilani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ile jini Maimuna.
Alikutokea.
Baada ya shehe wangu kupotea, si nilikuja live kama binadamu. Likaniambia, lilikuwa nimeshalizoea linakuja.
Alikujaje?
Basi likaniambia Sheikh Amiri, likanitazama ikatabasamu. Nimekaa, nilikuwa naishi boarding pale nilipokuwa naishi kwenye nyumba ambayo nilikuwa mwanzo nilikuwa naishi boarding, baadaye nilichukua nyumba nikapanga pale Tanga. Sasa nikawa ninakuja kwenye kile chumba linanitokea na naambia Sheikh Amiri, uchumba umekwisha. Wazazi wangu kule baharini wamekasirika sana kwa sababu hakuna kafara iliyotolewa na huyu shehe wangu Swaleh Al-Marjani. Kwa hiyo akasema yenyewe ndio amempoteza. Sio sisi tumempoteza, tumemchukua yeye mwenyewe damu yake, kwa sababu hakukubali kutoa mtoto wake kafara. Kwa hiyo kinyume chake akaamua kumchukua yeye mwenyewe.
Sasa yakaniambia na mimi binafsi muda wowote naweza nikachukuliwa. Kwa hiyo ni kama nilindwa tu na Mungu tu, labda Yesu alijua ipo siku moja nitakuja kuokoka, kwa sababu ulinzi wa Mungu unaanzaga mbali sana. Mungu huweka rehema. Hata ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo, Paulo alikuwa ni mtu mbaya sana wakati akiitwa Sauli, umeelewa eh? Mtu wa Mungu. Lakini Paulo huyo huyo alipokuja kuokoka, ukisoma Timotheo wa kwanza, ukija mstari huu, umeona? Unaona? Ukisoma Timotheo wa kwanza, wale wanaosikiza, Timotheo wa kwanza sura ya kwanza. Sasa kuna kitu kinaitwa rehema. Rehema ni sio kubarikiwa. Rehema ni kuwekewa kizuizi, yaani ulinzi. Rehema ni ulinzi. Ulinzi wa namna gani? Yaani unaona wale wanaokaa kwenye mabaa wanakunywa pombe hawafi, wanafanya madhambi, majambazi hawafi, wanaonekana wanaishi tu, lakini ndani wana dhambi ya hukumu ya milele.
Yeah.
Lakini kufa kwa nini wasifanye dhambi wakafa hapo hapo? Mungu anaweka rehema. Rehema maana yake ni kukulinda pamoja na madhambi unayofanya, ili Mungu anakuwekaweka ili siku moja uje umgeukie. Anaamini ipo siku moja utamgeukia.
Okay.
Mbona na mimi nilikuwa shehe, leo nimemgeukia Yesu. Nilijua mimi nitakuwa Mkristo? Sikujua. Nilijua nitamhubiri Yesu? Sikujua. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa rehema. Na ukisoma hapa Timotheo utamuona Paulo wakati akiitwa Sauli alikuwa naye anaua Wakristo. Hataki kusikia habari ya Mkristo.
Okay.
Alikuwa jitu jamaa katili sana huyu.
Yeah.
Na mara ya mwisho amefunga safari ya kwenda Dameski kuwakamata Wakristo waue, ndio njiani anakutana na Yesu, Mungu akamuokoa. Sasa hapa anajaribu kuandikia barua Timotheo, anamwandikia Timotheo juu ya habari ya kuwatia moyo wa Kristo wa mahali hapo. Sasa katika Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 12 anasema, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake. Ukija mstari wa 13 anasema, ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nilipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kutokuwa na imani. Naam. Kwa hiyo hapa Timotheo anajaribu kushuhudia, yeye anamshukuru Yesu aliyemuokoa na kumpa uaminifu katika huduma na kumfanya kuwa mtumishi wa Mungu.
Okay.
Yaani akambadilisha kutoka kwenye ubaya akamfanya kuwa mtumishi wa Mungu. Lakini pia amemtoa wapi? Paulo anashuhudia hapa, anasema nimetoka, nilikuwa mbaya, naua watu, nilikuwa na waudhi watu, nilikuwa na wadhulumu watu, anafanya mabaya. Paulo anashuhudia hapa. Lakini anasema mwisho wa yote, anasema lakini uliniwekea rehema. Anamwambia Mungu, uliniwekea rehema. Na katika hiyo rehema sasa anasema nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Kwa hiyo kuua watu, kuwaua Wakristo ilikuwa ni ujinga wa kutokumjua Mungu. Lakini Mungu alimwekea rehema.
Yeah.
Rehema, rehema ikiwa inatembea. Anaua, rehema, rehema. Maana Mungu anamlinda tu, anamziwia, hampigi Mungu, hapigi kisasi. Kwamba umeua watu wangu na mimi nakupiga. Mungu angeweza kufanya hivyo, lakini alikuwa anamwekea rehema. Rehema ni kulindwa na Mungu kwenye mabaya unayofanya. Mungu anakulinda, anakuachilia tu kama vile hakuoni. Akikuweka weka ili uje kutana na utumishi wake siku moja ujikute kufumba na kufumbua pale. Umemgeukia, umeokoka. Na kesho kutwa itakuwa ni ushuhuda kwamba jamani, mimi nilikuwa mlevi, nilikuwa nakunywa pombe sana, mimi nilikuwa nacheza disco sana, lakini Bwana ameniokoa. Kwa majira yakifika, Mungu anakutangaza mwenyewe, anakudhihirisha, anajifunua kwako, anakuokoa ili kesho kutwa uwe ushuhuda kwa wengine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi katika hili niliwekewa rehema na Mungu.
Kwa sababu nikiwa kwenye Uislamu, ina maana Mungu aliweka rehema nikiwa kwenye Uislamu ya kulindwa na wale majini yasinipoteze. Kwa sababu ingeweza kunipoteza. Kwa sababu sikuwa na kinga yoyote, sikuwa na the Holy Spirit, Roho Mtakatifu sikuwa nayo. Maana nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inamlinda mtu usirogwe, usinuiwe na wachawi, kila uharibifu wote unaojua duniani. Ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu haiwezi ikafanya chochote.
Okay.
Hakuna historia ya Mkristo anarogwa, hakuna historia ya Mkristo anaingiliwa na pepo, hakuna historia ya kutumiwa nyoka. Lakini kama tuna Wakristo wanaanguka na mapepo, maanake hawa hawajawa na ile neema ya ile nguvu ya Mungu haijaingia ndani.
Okay.
Ndio maana jini inaweza kuwaingia. Sababu jini alimwingia mtu ambaye ameokoka kabisa na nguvu ya Mungu, jini aliingia.